Mjini Goma bado hali ni wasiwasi.
Kwa hakika ya kwamba ilikata barabara ya Goma Rutshuru karibu kilomita 1. Watu 7 wamefariki waliovuka hiyo barabara wakitembea juu ya ile matope.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amehimiza jumuiya ya kimataifa kuondoa mwanya uliopo kati ya nchi tajiri na masikini. Ya kanda ya maziwa makuu, watu 7 wamefariki dunia baada ya kukanyaga tope la volkano wakati wakijaribu kuvuka eneo la barabara lililozuiwa na tope hilo lililotokana na mlipuko wa mlima Nyiragongo huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi ya duru zinaeleza idadi ya watu ambao hadi sasa wamefariki dunia kutokana na mkasa huo uliotokea Jumamosi inafika watu 20. Nimezungumza na mkurugenzi wa taasisi inayofuatilia mwenendo wa volkano ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo OVG, Kasereka Mahindi. Kwa yeye na timu yake walikuwa wanaandaa ripoti ya uchunguzi wa hali jumla ya usalama baada ya balaa hilo, na kwanza nilitaka kujua kipi walichokibaini.
Tumeona ya kwamba volcano ingali active, ni kusema hiyo miteremko ile tunaita lava flow imesimama. Inayoendelea kwa sasa ni hiyo mitetemeko. Tumepata kwa hakika ya kwamba ilikata barabara ya Goma Rutshuru karibu kilomita 1, na kwa sasa watu 7 wamefariki waliovuka hiyo barabara wakitembea juu ya ile matope. Walianza kama imekauka na wakakanyanga kwa hiyo matope, wakazama ndani ya moto, wamefariki watu 7. Kwa ngambo ya mtetemeko wa ardhi imeendelea na watu wamekuwa na wasiwasi sana, lakini tunawaambia kama hiyo ni kawaida kila mara mlima unaporipuka. Hivi tunayoomba ni kusema watulizane.
Hii lava ya moto, tope hili la moto haliwezi kutoka tena, haliwezi kutokea tena kwa wakati huu.
Ndio. Dalili tunayo kufuatana na uchunguzi wetu hatuyaona. Hakuna dalili ya kusema kuna hiyo dalili ya kuonesha kama kutakuwa mlipuko tena.
Lakini utafiti wenu pia unasema kwamba panapotokea matetemeko basi inaweza kulipuka tena. Kwa nini mnaondoa uwezekano huo?
Vyombo vinapaswa tuonesha kama kuna kwa mtetemeko inayotokana na hiyo magma. Tuna waveform inayotuonesha kwamba hiyo ni magma, na kwa sasa hatuna hiyo dalili, haituoneshe hivyo.
Kwa nini sasa hivi muweze kugundua kwamba hakuna dalili, lakini mwanzoni kabisa mmeshindwa kugundua kama tetemeko hili linaweza likatokea na mkatahadharisha umma?
Hiyo ni uongo mzee, hiyo ni uongo. Ni kwa sababu kulipita muda fulani, uchunguzi ulikuwa mbovu kidogo juu ya kukosa vifaa fulani fulani ya kutokana na COVID, kwa sababu iligusa vile uchumi wetu wa Kongo na kupata vifaa zaidi ya kuchunguza. Ilikuwa tunachunguza kwa hapana kama kawaida, kwa sababu tunachunguza na internet. Internet ilikuwa very low kwa kuchukua, lakini tulikuwa tukichunguza. Hapo mwezi wa 5 tulitosha report inayosimulia juu ya hiyo dalili. Sasa watu wamewaza ya kwamba hakuna kitu tulifanya.
Kwa maneno mafupi tuweze kusema wakati huu eneo la Goma ni salama kwa uchunguzi wenu?
Ndio, eneo la Goma ni usalama, isipokuwa wale waliojenga ovyo njia ya mifereji ya inayopita Goma. Wale wanaweza tikisika kidogo, wanaweza ona alama fulani fulani ya mifereji kwa ukuta za nyumba yao, na hiyo inaweza kuwa wala nyumba inaanguka kwa sababu mtetemeko ni mingi kwa kufuatana na majengo ya mtu. Hivi tunasema kila mmoja kama anasikia mtetemeko na nyumba yake inatikisika, tafadhali akae nje mpaka mtetemeko imalizike.
Kwa uchunguzi wenu mitetemeko hii itamalizika lini?
Kwa kawaida haifanyi zaidi ya juma.
Ni mkurugenzi wa taasisi inayofuatilia mwenendo wa volkano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kasereka Mahinda.
DW tunavuma kwa kishindo.
Alikuwa naibu spika Jacob Oulanyah ametangazwa kuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha kiti cha spika wa bunge la 11 nchini Uganda baada ya uchaguzi wa siku kutwa wa vuta ni kuvute ambao umeshuhudiwa na Rais Kaguta Yoweri Museveni. Oulanyah amepata kura 310. Mpinzani wake katika kinyang'anyiro hicho Rebecca Kadaga, ambaye aliamua kuwa mgombea uhuru baada ya kuzuiliwa kushiriki kura ya mchujo ndani ya chama chake, amepata kura 179. Moja kwa moja nazungumza na Lubega Emmanuel akiwa Kampala. Lubega, unanisikia bila shaka?
Nakupokea vizuri sana dada, ndugu yangu Sudi Mnette.
Kwanza, ushindi huu ulitarajiwa?
Kwa kweli ushindi huu hadi hapo jana ulikuwa kidogo haukutarajiwa, maanake palikuwa na mashaka, maanake wabunge kadhaa ambao tumeweza kutangamana nao sisi kama wanahabari walikuwa wanasema hapana, lazima wanawake wapewe nafasi, na katika ngazi za juu za utawala, yani serikali, kuna kitengo cha sheria, kuna kitengo cha baraza la mawaziri na bunge. Sasa watu walikuwa wanasema afadhali kiti tumwachie mwanamke, lakini hili limewashangaza wengi kwamba hata wanawake wengi hawaonekana kumpigia Kadaga kura ili apate ushindi.
Sasa baada ya kutangazwa umepokewaje?
Kwa kweli kama ninavyoona hapa mjini, hapa kwenye barabara za mji, watu kidogo wamepokea habari hizi kwa mshangao kidogo, lakini kila ambacho sasa wanasubiri ni kuona jinsi Rais Museveni atakavyo buni baraza lake la mawaziri. Maanake sasa inaonekana upande wa mashariki mwa Uganda ni kama kwenye ule utawala wa ngazi ya juu hakuna mtu kutoka eneo lile, na vile vile kwa upande wa wanawake, basi wanawake pengine wakiwa watapata nafasi, pengine atakuwa naibu spika. Kwa hivyo tunataraji kwamba mambo yatakavyokuwa ni hasa ule muundo wa serikali wa Rais Museveni.
Kwa
Ikumbuke kwamba bunge ni chombo muhimu ambacho kinatunga sheria, na ni bunge ambayo amekuwa akijaribu kuona kwamba anajenga ushawishi mkubwa ndani ya bunge.
wabunge wagombea wenyewe wamepata nafasi ya kuzungumza.
Wagombea walipata nafasi ya kuzungumza, kila mmoja alipewa sekunde 30, maanake hawakuruhusiwa kufanya kampeni, na kila mmoja akasema kwamba mmejua yale ambayo nimetenda. Maanake kila mmoja katika nafasi zile angalau amekuwa kwa zaidi ya miaka 10. Yule naibu spika ambaye sasa amechaguliwa kuwa spika, Jacob Oulanyah, amekuwa naibu spika kwa miaka 10. Yule spika Rebecca Kadaga ambaye alikuwa anataka kuhifadhi kiti chake, kwa kweli amekuwa katika nafasi hiyo tuseme kwa miaka 20. Tuseme alikuwa naibu spika miaka 10, alafu akawa spika miaka mingine 10. Kwa hivyo
Lubega, Kadaga amekubali kushindwa.
jinsi ninavyomuona ameketi hapa haonyeshi kwamba amekubali kushindwa, lakini amekaa tu ametulia. Kwa hivyo hatujapata kufanya mazungumzo naye kuona kwamba anatoa tamko gani kuhusu hatua atakayochukua ama amepokeaje matokeo hayo. Lakini pale matokeo yalipoanza kuanza kuhesabu, kura zilipoanza kuhesabiwa, ikawa inatajwa Oulanyah, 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 alafu Kadaga mmoja mmoja. Basi pale nadhani roho zikaanza kudunda kwa upande wa kambi ya Rebecca Kadaga kwamba pengine mambo
Rais Museveni ameshuhudia uchaguzi huu, naye amesema chochote?
Rais Museveni hajasema chochote, amesema tu, ametamka tu hivi akiamsha majeshi wake. Palikuwa pametokea rabsha kidogo baada ya uchaguzi, baada ya matokeo kutangazwa, basi wale askari wako FC wakawa wanataka kumdhibiti mtu mmoja pale, wakaenda kwa upande wa bunge. Wabunge wakalalamika, wakasema kwamba hawa askari haruhusiwi kuja upande wetu sisi, hili ni bunge, iheshimiwe. Basi ndio Rais Museveni akatoa sauti kubwa pale, akaamrisha majeshi yake kwamba yaondoke eneo la bunge, wabaki wakae kando nje ya kile kibanda cha bunge. Manake bunge limeketi eneo wazi siku ya leo katika uwanja wa mikutano ama sherehe za kitaifa wa Kololo.
Lubega Emmanuel, ni kushukuru kwa kutupa mchango wako na kutujuza hayo ambayo yamejitokeza huko.